Ya Citizen, Nairobi.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ametofautiana na Benki Kuu kuhusiana na matamshi yake ya uhaba kwenye hifadhi ya sarafu za kigeni. Naibu Rais akidai kuwa serikali imeshindwa kununua mafuta kutokana na hali hii, huku CBK nayo ikisisitiza kuwa sarafu zipo za kutosha. Wachanganuzi wanaonya kuwa tofauti hizi huenda zikaibua wasiwasi wa kiuchumi.
Said on inauguration day, many people thought I'm mischievous. I'm a very truthful person. We inherited a country that is in trouble. We did not actually know the extent of the rot.
Ni matamshi ambayo Naibu Rais Rigathi Gachagua ameyasema mara kwa mara tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipotoa mamlaka. Na hapo jana alipokuwa akihojiwa kwenye runinga ya Citizen kwa mara nyingine alirejelea matamshi haya akisema Benki Kuu ya Kenya haiwezi kufadhili ununuzi wa bidhaa muhimu za taifa.
Tumepata ya kwamba iko shida mingi sana. Tumekosa maneno ya foreign exchange. Hata jana tumekuwa na crisis kwa sababu pale katika benki kuu hakuna zile pesa za kigeni za kutosha za kuagiza mafuta kutoka nchi za.
Na Benki Kuu nchini haikuchelewa kumjibu ikikana madai ya Gachagua. CBK ikisema kuwa kila kitu kishwari. Kwenye taarifa hiyo ya kurasa moja, benki hiyo kuu imeelezea namna shughuli zinavyoendeshwa. Tofauti hizi kutoka kwa ofisi mbili kuu muhimu za serikali ikiwaacha wengi wakitafakari kuhusu ni nani anayesema ukweli.
Now, to say the country has no money to import fuel and linking it to the central bank reserves, then there will be a problem of understanding there, because those reserves are not for that purpose.
Hata hivyo, wanauchumi wanasema masuala kama hayo ni mazito. Kwa mujibu wa wanauchumi, hifadhi ya taifa ya sarafu za kigeni inastahiki kuipa nguvu sarafu ya nchi husika, hivyo kuisaidia katika sera za kifedha na kusaidia kulipa matumizi ya serikali, madeni na mambo mengine.
Is due. So you importing fuel for October, a tender was most probably done 2-3 months ago. A bank guaranteed that payment, and therefore we cannot link any fuel shortage that might happen in October, as alluded to by the deputy president, to shortage of foreign currency.
We are having a first aid situation. It's like when you get an accident, before you get to hospital, you can get somebody to fix a bandage so that you don't have too much bleeding.
Naibu wa Rais hata hivyo amesisitiza kuwa licha ya hali ngumu inayoshuhudiwa nchini, serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha dau la uchumi wa Kenya linastahimili mawimbi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.